Ujenzi wa shule.
Ujenzi wa shule
Sekondari, msingi.
Ya msingi.
Ya msingi eh. Muhimu sana. Maana tumekuwa na shule nyingi za sekondari. Jumbe andika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wetu wa Katavi, Mheshimiwa masheikh mbalimbali, niombe nisome taarifa fupi juu ya tukio hili tunaoingia sasa hivi. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, taarifa fupi ya ujenzi wa shule ya msingi ya Sheikh Abubakar bin Zuberi tarehe 6 mwezi wa 10 2021. Msikiti wa Kasimba kwa msingi Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Shukrani zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utangulizi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hapa tulipo ni eneo la msikiti wa Kasimba, eneo ambalo katika eneo linalomilikiwa na BAKWATA mkoa lenye ukubwa wa square mita 37,950 ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya awali, msingi, mabweni, bwalo, zahanati, ofisi ya utawala wa shule, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Mpanda na msikiti mkuu wa shule. Mwaka 2020 chini ya uongozi wa BAKWATA mkoa wa Katavi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Mashaka Nasoro Kakukuru tulikubaliana kuliwekea matumizi ya eneo hili kuwa la kujenga shule na miundombinu kama ilivyoainishwa hapo juu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mwaka huu 2020 tulianza kazi ya kufyatua matofali kiasi cha 20,000 na kuyachoma. Kazi hii iligharimu shilingi 1,181,000. Kwa kushirikiana na Waislamu wa msikiti huu wa Kasimba, BAKWATA mkoa ilianza ujenzi wa shule hii rasmi tarehe 12 mwezi wa 10 2020 kwa kusafisha eneo, kuchimba msingi pamoja na kuanza kujenga msingi, ingawa baadaye shughuli ilisimama kutokana na changamoto anuwai kwa wakati huo. Mwaka huu mwezi Juni 2021 likapatikana wazo jipya la kupata wadau angalau 500 ambao wataweza kutoa sadaka zao kila Ijumaa shilingi 2,000 au kwa mwezi shilingi 10,000 na kuanzisha akaunti ya lipa kwa M-Pesa pamoja na akaunti maalum ya NBC pamoja na njia ya kulipa kwa M-Pesa ambayo ni kundi linalo linatumia WhatsApp. Tayari ishapatikana na kutumika huduma hii kwa akaunti ya lipa kwa M-Pesa. Inapatikana kwa kutumia namba 5931301 na ile ya NBC bado kutokana na mjumbe mmoja kati ya wale waliochaguliwa kutia saini alifariki dunia. Kwa hiyo tubidi kuendelea mchakato wa kubadilisha mtia saini mwingine. Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto. Taarifa ya ujenzi na vyumba vinne vya madarasa. Mradi huu umeanza kwa kujenga msingi wa vyumba vinne ambao vyumba vimekamilika vyote hivi vinne vimegharimu vikigharimu tarehe kamilika vyote vitagharimu shilingi 72,480,000. Mpaka sasa kwa hatua hii ulipofikia imegharimu shilingi 3,885,000 na shilingi 300. Hata hivyo tunatarajia kuwa na jumla ya vyumba vya madarasa 20, jengo la utawala wa shule, mabweni, vyoo, nyumba za watumishi, bwalo, zahanati na msikiti mkubwa. Matarajio makubwa ya kukamilika mradi huu, michango na sadaka za Waislamu wa Katavi, wahisani na wadau watakaokuwa tayari kujitokeza kutuunga mkono na kujitolea kutoa sadaka zao za michango. Mafanikio yaliyopatikana mpaka sasa: kuwepo kwa kundi la wadau wanaochangia na kutoa sadaka zao kila Ijumaa kwa hiari yao. Kufunguliwa kwa akaunti ya lipa kwa M-Pesa yenye namba 5931301. Kuanzishwa kwa harakati za shughuli za ujenzi wa shule. Changamoto za mradi huu: upatikanaji wa wahisani na wadau ni mgumu kutegemeana na mkoa wetu ni mchanga na uko pembezoni mwa nchi. Mbili, kuwepo kwa kundi ambalo linahamasisha wadau wasijitolee kuchangia maendeleo ya BAKWATA mkoa wa Katavi. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuwekee jiwe la msingi wa shule hii ambao tuliuomba uitwe jina lako ili iwe kumbukumbu katika mkoa wetu kutokana na uongozi wako sisi Waislamu wa mkoa wa Katavi kuukubali na kuuthamini sana. Wabillahi taufik. Imesomwa na Omar Alimuna, Katibu BAKWATA mkoa wa Katavi.
Takbir. Allahu Akbar.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق عبده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد كثيرا والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
تكبير.
الله أكبر.
Mheshimiwa Mufti, baada ya hili tunaomba tuunganishe na uwekaji wa jiwe la msingi ofisi ya wilaya.
Baada ya kutoka hapa nafikiri tuwasomee maandishi yaliyoko hapa kwa nyinyi mlioko mbali kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mradi huu wa ujenzi wa shule ya msingi ya Sheikh Abubakar bin Zubair umewekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2021. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.